Asante Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili madogo ya nyongeza. Mradi wa maji wa Chimala pamoja na Ruiwa, pamoja kwamba utekelezaji wake umeanza lakini unakwenda kwa kusuasua. Je, ni lini serikali itatoa fedha za kutosha ili mradi hii iweze kukamilika kwa wakati? Swali la pili, kwenye wilaya ya Chunya serikali iliweza kuchimba visima 16 na tunashukuru kwa hilo. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha kwenye vijiji vya Stamiko, Upendo, Lualaje, Supermarket, Sipa na Nkwangu ili miradi hii iweze kutekelezeka na wananchi wao waweze kunufaika na mradi wa maji?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana kakaangu Kasaka mbunge kwa swali ambalo ameuliza, lakini pia kuhusu upande wa Chunya amekuwa akifuatilia sana maeneo haya kuhakikisha kwamba katika vile visima 16 basi vinaendelea kutoa maji, lakini katika vijiji ambavyo amevitaja tunaendelea kuviweka katika mpango kuhakikisha kwamba vinapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa upande wa Chimala, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimejibu katika jibu la msingi, serikali inaendelea kupeleka fedha kwa kadri zinavyopatikana ili kuhakikisha kwamba miradi yote nchini ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji inakamilika na kuanza kutoa huduma ya maji safi na salama.